Hello guys, thank you so much for your support. Tuko 20.4K subscribers. Na ni mama tufanyie video hii time. Ni late sana, ni saa 6, saa 6 baada ya dakika 4, saa 6 usiku. Na vile unaona tuko bado macho, sisi tunakuwaga hivi. Sisi ni watu wako busy kila wakati. Mke wangu hapa hivi anaendaga job pia, so anatokaga saa 3 usiku. Na mimi mnaelewa tu mimi kazi yangu ni gani. So tuko naye hapa, najua mnashangaa mbona tuko naye hapa. Tuko naye hapa nataka kujua ukweli. Unajua watu wengi wamekuwa wakisema huyo mke wako ako behind kupigwa kwako, ama labda ako ameshirikiana na wale vijana ndio kamera yako iweze kuenda. Mimi pia okay, nilikuwa 50-50, siwezi mjudge, siwezi kasema ni yeye ama si yeye. So nikaamua tu juu kila mtu ako busy, na pia hiyo siku yenye nilipigwa hakuwa area, hakulala kwangu, alienda kazini yake, aliniambia alienda kazini yake. So aliporudi ndo sasa nikamueleza, akasema yeye alishaona tayari kwa YouTube. Sa niko tu hapa tuongee naye niweze kujua kama ako behind hii story. Na pia unajua simu yake mimi siguzangi, so simu yake ni mimi, kila mtu simu yake ni simu yake, unaona. So atuambie tu ukweli kama ni kweli wanaongeaga na huyo jamaa mwenye anataka kunipiga nimalize, ama walishaachana naye, na vipi kama walishaachana naye, kama okay waliachana naye lini, ama bado wanaongea naye mpaka saizi. So guys, stay tuned, ndo tujue ukweli wa mambo. And unajua chenye inaendelea saizi, si ndio?
Mm.
Unajua kila kitu, kila kitu vile ilianza hadi venye kuko saizi.
Najua kila kitu.
Unajua hii habari unaijua, kwa hivyo kumaanisha wewe ndo unasambaza habari kwa huyo jamaa wako ama nani?
Mm. Hapana.
Bado unaongea na huyo jamaa wako?
Hatuongei. Ni vile huwa maybe saa zingine ananitextingi mara moja moja, lakini huwa simjibu.
Hamwongei aje? Na uniambiage kwamba bado mnaongea na huyo jamaa?
Mi huwa namblock tu.
Unawezaje unamblock na bado mtu anakutext tena aje?
Mm.
Ama una unblock?
Ni kama natumia numbers tofauti tofauti kunifuata.
Mm.
Mm.
So lakini akitumia namba tofauti tofauti bado unamreply. Unaona hiyo ni wewe una entertain. Akikutext unamreply.
Si ni huwa namreply namwambia mi sahii niko kwangu, sitaki story zake.
Mm-hmm. Na vile ulienda huko kwa kazini yako, sijui ni kwa kazini yako huko. Ni kweli ulienda kwa kazini yako?
Mm.
Si ati kwenda kumeet na huyo jamaa ndo si unajua maybe ulienda kwa juu hiyo siku yenye hukuwa ndo nilipigwa. Maybe ulienda kwa huyo jamaa ukamuonyesha, ukamwambia Raf anaenda sehemu fulani, mfuateni pale.
Hapana, siwezi nikamwambia. Mbona niambie mtu akupige na ninaishi na wewe?
Maybe unaweza tu.
Ah,
Maybe unapenda ule jamaa, mimi umekuja tu kwangu tu kupush time.
hakuna. Kama nikupenda, siwezi penda mwenye sijakaa hata na yeye.
Mm. Mm.
Na wewe umejua tumekaa na wewe.
Okay.
Mm.
Na okay, hiyo information ulipata aje hiyo siku? Juu ulipokuja nilikuuliza kama umeshajua hiyo maneno. Ni kweli uliona ya YouTube ama ulishaambiwa tayari na ule jamaa?
Oh, mi hiyo siku before nione kwa YouTube, si hiyo the same same day, the following day. Ah, hiyo siku ndiye alinitext akaniambia sijui mimi ndo nimebaki.
Mm. Mhm.
Ni we kuna vile anakufuata. Saa next ni mimi. Saa mi sijui. Sasa sikujua kitu yoyote yenye inaendelea. Ndio nikakuja kwa nyumba, ndio kanielezea, ndio nika nini.
Mm.
Ndio nikakwambia ati hata mimi nilimta alinitext akaniambia hizo story.
Mhm.
Mm.
Okay. So, wewe unajua hadi wenye wako au vijana wangu au marafiki zangu wenye mmoja wao alikuwa kamera, mwingine nilikuwa namweka msaidizi wangu kama bodyguard. Unajua kwamba wao ndo wako walichangia pia kamera yangu ikaenda, si unajua hivyo?
Eh.
Uko hapo ndani pia wewe?
Hai, mi siko huko.
Mm.
Mm. Siko huko kabisa.
Hakuna uko tu sure hakuna juu watu wengi wanasema wewe pia unajua hii maneno juu maybe umekuwa ukiambia huyo mtu place mimi naendaga.
Hapana. Sasa mbona niambie mtu penye unaenda na hiyo ni kazi yako na tunaishi na wewe?
Haina shida, unaweza
Juu ukifanyiwa vibaya, sasa mi nitapata ungeuawa huko, mi nibaki widow.
si labda unataka nigongwe Ndio upate nafasi ama ule apate nafasi kuni replace sasa.
Hapana, kama ni nafasi, kama sikutaki nitatoka tu niende kwa huyo mtu. But siwezi nikakufanyia vibaya.
Na huyu mtu ananithreaten ati mtoto ni wake, anakujia mtoto na mamake. Uko sure tu mtoto ni wa huyu jamaa ama ni wangu?
Mtoto si wake.
Unajua mama ndiye anajua mtoto ni nani?
Si ndio? Ndio maana huwa nasema mtoto si wa huyo mtu. Na ajue vizuri hatujakaa na yeye for a long time hivyo. Hatujakaa na yeye. Na vile nilikuwa naenda shule, si tulipima. Ukapata tukaona niko na ball.
Yeah, tulipima.
Sasa mtoto si wake. Mimi nilitoka hapa kwako na ball.
Pengine hata kama ulitoka hapa kwangu na ball, pengine hata labda ulikuwa na affairs mahali pengine kabla uende shule. Ni kweli?
Hapana. Si ungejua nikiishi na wewe, si tulikuwa tunaishi pamoja?
Unajua siwezi kuwa na wewe kila mara, kila mara mahali place unaenda na kufuata nyuma.
Hakuna.
Na ilikuwaje mpaka mkakosana na huyu jamaa juu huwezi kuwa unatoka huko shule na unakuja kwangu, alafu tena mtu anakufuatafuata hivyo, lazima kuwe na something. Ni mlikosana ama mlifanya vipi ndo ukaachana na ule jamaa? Juu huyu jamaa ananithreaten, anataka kunimaliza juu yako na mtoto.
Aya, ya kwanza, huyu jamaa hata kama nilikuwa shule, hatukuwa tunaishi na yeye pamoja. Mimi nilikuwa na kwangu, alikuwa na kwake. Sasa hakuna kitu ati nilitoka kwake. Hiyo kwake hapana. Mimi nilikuwa na kwangu, yeye alikuwa na kwake. Ya pili, reason mbona tuliachana na yeye ni vile siku yenye nilikuwa naenda kupata huyu mtoto. Nilimpigia, nilimpigia, sikuona akishughulika. Then, siku after kukuja kwa nyumba yangu, nikampigia na kuna demu mwenye alishika hiyo simu. Sasa hapo ndio nilisema niliachana na story yake. Nikaamua kuendea baba ya mtoto. Ndio nikakupigia, nikakwambia nishapata mtoto. Hivyo tu.
So huyu jamaa mwanamke mwingine ndo alishika simu.
After sasa vile nilishatoka OC, sasa si nimerudi kwangu. Juu alikuwa anani ignore. Sasa hiyo that day mtoto akiwa na 3 days nikimpigia, dem mwingine ndiye akashika. Sasa si niliachana na yeye hivyo tu.
Na mbona basi
Sasa sijui mbona anani threaten, sijui ni wivu ama ni nini. Juu niliachana na yeye kitambo sana.
ama ulienda na kitu yake ni yenye hatujui, tuambie saizi.
Kitu yake gani? Mi nilikuwa kwangu, yeye alikuwa kwake. Kitu yake gani yenye nilienda nayo? Hakuna.
Na kwa nini basi aseme mimi anataka kuniua juu yako? Ama pia akasema anakujia mtoto na wewe pia. Hebu niambie sasa, okay, saizi kati yangu na yeye una decide nani sasa? Juu mimi sasa hapo sielewi. Nisije mimi najipenda, nisije kauliwa bure juu ya hizi issues ndogo ndogo hapa hivi, na itakuja tena ikuwe serious. Wakati mtu ameshapelekwa mochari pale ndio mtajua nyewe ile kitu ilikuwa serious.
Sasa kudecide na niko kwako tayari saa hii. Si niko kwako.
Unaweza kuwa uko kwangu, unaweza kuwa uko kwangu lakini akili yako iko kule.
Ai, hapana. Mi si ati najifanya ama na nini. Mi nilirudi tuendelee na relationship yetu vile tulikuwa kitambo. Though tulikuwa na misunderstanding before nikienda shule, lakini siliisha. Sasa saa hii tuko pamoja, tuko na mtoto, tumeanza ndoa. Tutaendelea nayo. Huyu mtu ni kama nataka tu aniharibie ndoa yangu.
Mbona usimwambie basi kama anajua, kama anataka kujua kuelewa mambo kama mtoto ni wake ama si wake, mbona usimwambie akuje DNA ifanywe? Juu mimi nikiongea naye, mimi siwezi ongea naye juu tutakosana naye bure. Unaona?
Sawa.
Mimi hatuwezi ongea naye juu ya hiyo beef tuko nayo kati yangu na yeye. Juu mimi akinitext mimi huwa simreply. Juu unajua nikimreply ni kama sasa namuonyesha kwamba niko active na niko interested na chenye ananiambia. Mbona sasa huyu jamaa asikuje? Mbona anataka tu vita saa zote, asikuje kama mwanaume tu tufanye DNA?
Akuje basi. Nitamwambia basi. Juu DNA pia ni pesa. Sasa mtajipanga, mtoe nusu nusu tufanye DNA basi.
No.
Lakini mi najua mtoto ni wako. Wacha akuje akuwe sure. Akuwe sure ati mtoto si wake. We pia ukuwe sure mtoto ni wako.
Nataka kuona, nataka mnaongeaga naye, si ndio? Nataka kuona hizo chats zenu zenye wewe mnaongea naye. Maybe there is something unasema tu hapa.
Unasema tu hapa hivi ati umtaki, maybe hata maybe ati huyu jamaa anakusumbua pia, lakini ni uongo, labda kuna vitu mnaongea hapo chini ya maji yenye mimi sijui. Hata labda mnanipangia njama. Unajua saizi lazima nikae chonjo na kila mtu. Naomba kuangalia simu yako.
Huwezi fanyia mwenye unaishi na yeye njama. Huwezi fanyia mtu vibaya.
Sasa nipe simu yako basi. Hiyo yenye mtoto anatumia hapa.
Tu.
Jana. Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Acha kwanza. Ngoja. Leta acha nichukue simu nyingine. Enda bila tele remote. Chukua, chukua, chukua. Guys, alikuwa na watch cartoon. Leta tumweke. Ona pale, ndio ile, ndio ile, ndio ile, ndio ile. Leta hapa ni leta tu nimwekee. Ndio ile. Ndio ile, ndio ile. Ndio ile pale, ndio ile pale. Cartoon ndio ile. Ile, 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 ile. Nini jana? Pale. Shika, shika. Ndio ile cartoon. Ndio ile. Watch sasa, watch sasa ile. Watch sasa. Enda watch huko. Okay guys, poleni, poleni kwa hiyo kelele ya mtoto. Alikuwa na watch cartoon hapa kwa simu ndo maanake. Anapendanga cartoon sana, hataki kusumbuliwa akiwatch. So acha niangalie simu yake tu tuhakikishe kwamba wanaongeaga. Ndio huyu. Si ndio? Mlichat naye jana, si ndio? Kumaanisha kuna chat zingine ulifuta.
Hakuna. Hebu angalia tu.
Si hakuna chat za kitambo hapa, mwezi sema mlichat tu jana peke yake.
Na si mi huwa na mblock. Unaona hiyo ni new namba yake tena. Mi sijui mbona anabadilisha manumbers kunitafuta.
Okay, hapa amesema ambia huyo so called your boyfriend bado hajapokea kichapo. Ile ilikuwa tu warning, nitamuua. Hivyo ndo alikwambia. Alafu ukamwambia act like a grown up. I told you it's over. I have no business with you. Nimerudi kwa baba mtoto wangu na usikii. Achana na Raf, achana na Raf tafadhali. I'm not your girlfriend or wife. Then tena ukamwambia najua ni wewe ulitumana apigwe na ukamuibia kamera. Please return the camera na uachane na sisi kindly. Hivyo ndio wewe ulimwambia. Then akakwambia after everything I did for you ukiwa shule na ball, sahii unanitoroka, unaenda kwa mwingine. Hamtaishi na amani kwa hiyo nyumba. Then akakwambia na watahadharisha, please rudi kama hutaki nimalize huyo boy wako. Nasikia sasa vile ananitishia mimi. Alafu akamwambia sasa sijui mbona unatutishia yet mtoto si wako. Mi nilishakwambia mtoto si wako. Na please ukome kunitext na kunicall. I'm someone's wife, leave us alone. Ukamwambia tena umefanya Raf ananiona mbaya akidhania mimi ndio namsaliti. Kumbe unatumia cameraman wake ili amsaliti. I really hate you for that. Ya kukwambia siwezi nikakuacha. I need you back with my baby. Na mambo na kutumia watu wake kumsaliti, never mind, hata sasa imebakia kuja kwa nyumba yenu sasa.
Chungeni sana. Najua hadi unapofanya kazi. I will get you there na hutapenda. It's better you come back to me. Ulimwambia place unafanya kazi?
Ai, mi sijawahi mwambia.
Mbona hapa nasema najua place unafanya kazi?
Amejua penye amepata information. Mi sijui penye anapata hizo information. Juu sijai mwambia nafanya kazi place kama hii, niko naishi wapi, sijai mwambia.
Okay. Hapa akwambia I love you and I love my daughter. Siwezi achilia damu yangu iende hivyo. So yeye ako sure huyu mtoto ni wake. Welcome text. Wewe ukamwambia hizi text unanitumia nitamuonyesha ndio akakushtaki polisi. Kama unadhania mtoto ni wako, kuja mfanye DNA ndio ujue ukweli mtoto si wako. Then yeye akakwambia sina huo muda, ushakula vya kwangu sasa sahi unaongea matope. Nitaonyesha kivumbi soon. Kama hutamzika huyo boy wako basi utampata ICU. So this is how mmekuwa mkiongea. Na mbona hujaniambia kwamba huyu jamaa anatishia hivi? Ulisoma hizo text na ukanyamaza?
Nilikuwa na plan kukuambia, ni vile tu sina time.
Sasa hata kama una time, sasa hizi usiku si kuna time, mbona tuko sio kuna time ya kufanya video saa hizi na saa 6 usiku inaelekea saa 7.
Si unaona ni messages tu za jana.
Hiyo jana. Hiyo jana ungeniambia. Huwezi kungojea, usiye tunangojea mpaka mimi ndo niangalie simu ndo ni. Sasa kama ungeingia hivi nikwambie tunafanya video na wewe. Si wewe ungenificha tu hivyo, ungenyamazia mimi niende huko hivyo nipigwe, ama place huko kazi huko hivyo ukuje uvamiwe huko. Utadu? Ama sasa utakuja kuniambia Raf iko hivi na hivi. Mtoto ameumia ama mimi nimepigwa nimeumia. Okay. Naona mna chat na yeye. So can you stop?
Sasa wacha akuje tufanye hiyo DNA, akuwe sure mtoto si wake. Juu mi nilishaachana na yeye na sitaki story yake tena.
Okay. Mimi sina shida. Lakini kitu yenye mimi naweza kukwambia, acha kuchatisha huyo mse. Akikuchatisha just ni show. Nionyeshe hizi ndo chats huyu jamaa na text. Usireply huyo jamaa. Ukireply huyo msee anaona uko interested sana na hizo vitu zenye anasema na mtazidi kuchat na yeye. Sasa sijui mbona mna chat. Akikutext hufai kureply. Unafaa tu niambie Rafu ndio hizi chat za huyo msee. Mimi huwaga na text na mimi huwaga sijibu. Na blue tick tu na achana nazo. Si bora tu umesoma chenye anasema anani amekutext. Mimi nilikwambia achana na huyu jamaa. Mimi mwenyewe nitamtext, ama nitamcall, nimwambie kama anataka amani arudishe kamera yangu. Hata vijana wenye unasikia walichukua kamera yangu, mimi tayari nishaenda nikawashtaki. Unajua niko na OB tayari. Wanafaa kushikwa. So hii wiki niko kufanya kazi yao na mapolisi. Washikwe waseme place huyu jamaa wako. So huyu jamaa asipoleta kamera, ama maybe hata akikucall just receive hiyo call, usikize cha anakwambia. Maybe unajua place yako, si ndio? Maybe unajua location yenye wako, uweze utusaidie kukamata huyo msee.
Kwa sasa sijui. Siwezi jua penye yako.
Si ameniambia yeye ako hapa na within Nairobi. Na ako Nairobi juu alituma hao watu wakuja wanipige.
Sasa sijui anaishi na wapi, estate gani?
Sawa, mimi tu chenye hao watu nishawashtaki. Hao watu wakienda ndani, hao ndio watatoa huyo jamaa. Na huyo msee akishashikwa mimi hapo ndo nitakuwa huru sasa juu mimi saizi kama jamaa hizi kuja DNA then kuna something huyu jamaa anataka kutoka kwangu. Either wivu ako nayo na mimi ama kitu kingine, mimi sasa hapo siwezi sema. But guys, very soon nitawaletea update. Hao wasee wawili Dangula na Chisaka wakishashikwa, hao watatoa hao watu. Watatupeleka hadi place alipewa hizo information, okay, place alipeana hiyo information place niko hadi nikuje nipigwe. So wao ndio watatupeleka huko. So mmesikia vile Anna hapa amesema yeye hayuko kwa hiyo deal. Na wacha tuone, tufuatilie maneno kwanza hao washikwe.
Then huyu jamaa akisharudisha, in case kamera bado hajauza, wanirudishie kamera na ndio tufanye DNA tuweze kuachana na amani. Mimi sitaki story, sitaki beef na mtu, sina beef na mtu, sina ugomvi na mtu, na sijai kosea mtu. Isipokuwa hii mambo na loyalty test inakuwaga nayo mashida shida, lakini hii issue si ya mambo na loyalty test. Hii issue ni issue ya Ann na huyo jamaa. Ndio imeleta hizi shida zote, but I know very soon itakuwa sawa. So guys, thank you so much for watching. Road to 30,000 subscribers. Keep subscribing and don't forget to subscribe to our family, Thee Raf Show family. Ni channel yetu ya kifamilia, so go there, subscribe. Na iko na 500 subscribers, tufikishe 1000 subscribers.